Sema tutachukua gani machungwa?
Yeah, hiyo hiyo tu.
Karibuni customer.
Mamake.
Asante.
Asante.
Leo mtakunywa nini?
Yaani nakuona na hiyo rangi nikafikiria avocado lakini hauna, nipe machungwa.
Machungwa. Salma.
Mimi pia nipe hiyo hiyo orange. Eh, unaye hafiki.
Ah, wewe mimi nakwambia mambo yenu anchai rangi nyinyi.
Yachelewa kila siku.
Ah, asafi.
Mambo zenu.
Ah, poa boss kama boss tajiri.
Tajiri wenu ni nani?
Si wewe mwenzetu. Wewe tu kutegemea hapa alafu
Ati jideshe yaruka na wewe uniambiaje kuhusu ile issue yake ya tena?
hapa twalipiwa kweli. Mm.
Yaani niko na hasira. Yaani nikikumbuka jana nimeenda kwa kiongozi ofisini kwake.
Mm.
Kufika kule si nimepeleka proposal yangu ambayo nilikuwa nimesema
Mm.
Mhm.
vizuri taratibu, msichana mimi nikaenda. Si nikamwonyesha proposal yangu. Kumuonyesha akaniambia lazima nije na kikundi ambao tuwe 30 people na pia nije na certificate ya hiyo kikundi na nilete ID copies za watu hao watu 30.
Eh? We.
Sasa nikajiuliza maswali. Mimi kijana inajihusishaje niwe na vikundi wakati hii proposal ni ya kwangu, sio wale wengine 30.
Ah, kuzungusha tu.
Mimi nilikwambia wachane na hayo mambo, usiende usikie. Wachana mambo ya serikali.
Man.
Serikali na wenyewe bana, umeona sasa mambo yake hayo.
Mimi nakwambia mamake akili leo ntunyonga sana walahi. Ila sawa.
Wewe nao wapenda kula.
Ah, lazima tuseme twalipia kani mbure. Mimi cheki nakwambia ona mambo yote mambo kwamba wasema walai ni true. Kwa sababu gani? Huu ni ufisadi waendelea. Na ufisadi mimi nimeuona tangu kitambo. Kumbuka ile safari yangu nilipokuwa naenda Umangani wakati ule. Si nilienda cyber nikaambiwa ni apply kuhusu mambo na passport, nikaambiwa itachukua wiki ngapi?
Eh, nakumbuka.
2.
Mbili.
Ah. Si nilienda mwanangu, ilipiga miezi 2, naenda tu nikiregeshwa, naenda nikiregeshwa. Ufisadi tu.
Sasa mimi naambia hivi, wewe achana mambo ya pasipoti. Huko mtaani kwetu mwaona kweli kabro ziko zimetengezwa, kabro ziko zimejengwa, lakini mvua ikija, yani kwa furika furifuri, hadi hizo kabro zenyewe zaogelea, alafu au maji yanafika mpaka kwa ofisi zao au wakubwa viongozi. Tena ukijaribu kwenda kucomplain huko kwa ofisi zao, waambie una appointment, utakuwaje na appointment wakati hao viongozi wakishapata tu uongozi tayari hawaonekani, hawaonekani, wanahama kabisa mtaani, hawako.
Mimi naona tu hapa ilipofikia jamani, tusubiri nini tu tufe basi, hicho ndio kilichobaki. Maana hamna kitu cha maana.
Tutasaidika vipi?
Kabisa.
Serikali yenyewe ndio hiyo, tushakuwa wanyonge.
Wanatusahau, yani wametusahau kabisa. Ha?
Sijali.
Samahani, naomba kuinterrupt kidogo tu.
Kama ni lens za Safaricom tunazo dada, sije ka ngoja kutuuzia lens za Safaricom hapo.
Hapana kaka, si line za Safaricom.
Na zimejaa kama nini huko ndani.
Eh.
Hamjamboni lakini.
Sisi tuko poa.
Hatu jambo.
Hatujambo.
Nimeketi hapa nikasikiza haya mazungumzo yenyu na sijapendezwa hata.
Ni kipi ambacho hakijakufurahisha wewe?
Mm. Na hapa lazima ukweli tuseme kwa sababu hatuwezi nyamazia uozo.
Na pia sioni jambo la kufurahisha hapa, sioni, manake huu wote wenye tuongelea hapa ni upuzi.
Ah.
Ni mambo ya kweli ambayo yako wazi kabisa tunayaona.
Mm.
Jinsi ambavyo mnazungumza kuhusu viongozi. Oh, sijui viongozi hawajafanya nini. Oh, sijui viongozi wanatakikana kufanya nini. Na ilhali mnajua sisi wenyewe ndiye ambao tunawachagua hao viongozi.
Ah, kama uozo huko lazima tuseme sisi, sasa tunyamazie.
Eh, kama wasaidia wasaidii kweli.
Ah.
Ni kitu ambacho kiko hadharani, kinaonekana, si eti ni mambo fiche.
Jana tu nimetoka kwa kadi. Sijui kama nyi mko kadi. Je, mko kadi?
Ndo kumaanisha nini hivyo?
Mwanzo acha niwaonyeshe. Kadi hii hapa. Na kukua kadi inamaanisha umejisajili kuwa a voter na you are able to vote in the 2027 elections.
Yaani hayo ndo mambo kabisa hatuyataki kusikia.
Mhm.
Maanake viongozi wenyewe tunawachagua, lakini huwa wanatusahau kila siku, huwa wanatusahau.
Eh, ndio itatufaa nini sasa?
Itatusaidia na nini hiyo?
Kabisa.
Eh.
Basi wakikusahau, kuna jinsi ambavyo wewe kama mwananchi waweza fanya. Una collect signature na una recall. Nikisema ku recall namaanisha ya kuwa waweza mtoa huyo kiongozi ambaye alikuwepo na ukamweka kiongozi mwingine.
Mm. Oh.
Ndio. Kaka,
Mm.
nimesikia ukizungumzia kuhusu jambo la passport.
Mm.
Sijui kama mwafahamu ya kuwa passport inatoka in only 2 weeks.
Hilo tunalifahamu.
Yeah, hilo twajua.
Tutajua tuambiwa hivyo, lakini sasa cha ajabu siku za picha piga hata miezi.
Wajua ukienda kuchukua passport unalipa the rightful amount na hufai kuongeza chochote. Na in case of that, wajua Kenya yetu naye na corruption. In case of that kuna toll numbers.
Imejaa kweli. Mhm.
Tena toll numbers ni mbili. Moja ya huku na moja ya immigration office. Sasa wewe una uhuru wa kupiga hiyo namba na kuripoti hiyo corruption ambayo inaendelea.
Oh.
Ah, ni sawa. Ila
Kwa hivyo ngoja, yamaanisha ishu za pasipoti na uongozi tofauti haziendani, yani si ishu.
Tofauti kabisa. Issue ya pasipoti inahusiana na administrative office, wala si viongozi.
okay.
Oh.
Ah,
Oh, sawa.
okay. Umetupatia mafunzo. Je, kama sisi vijana, elimu hii sisi tunapata wapi?
Mm.
Sisi kama vijana tunapata hii elimu katika kujihusisha na haya maswala. Siku hizi kuna story na training, so wajua youths we are very open to many opportunities. Pili, kuna civic education ambayo utapata mafunzo ya haki, na isitoshe kuna public participation. Lakini katika hii public participation si lazima uende physically,
Mm.
Okay.
waweza andika petition na pia waweza tuma memo online.
Oh, sasa ukiandika hiyo waituma kwa nani?
Inatumwa kwa county secretary na kabla ifike kule lazima inapigwa msasa.
Oh.
Oh. Mhm.
Hapo at least hapo.
Tumeanza kupata ufahamu eh?
Ah.
Maanake tuko tunashangaa vipi maendeleo hatuyaoni,
Wazee.
Mm.
viongozi wenyewe pia wanatusahau.
Hey, na umesema kuhusu kuwa kadi. Je, na sisi kama tunataka kuwa kadi, kujisajili kama wapigaji kura, tunafanyaje ama tunaenda wapi?
Dada, nimependeza sana na hiyo swali lako. Basi, juzi tu tumekuwa na mass voter registration.
Shukran.
Na katika hii mass voter registration tulikuwa na IEBC officials walikuwa wanaenda door to door. Na nikiwafurahisha hawa IEBC officials, sisi kama wananchi hatukuwa tunawalipa chochote. Wanakuja to your doorstep na wana provide ile mafunzo kuhusu IEBC, pia wanakushawishi kukuwa a registered voter.
Ya, niliwaona nikajua basi ni Jehovah Witness, nikakimbia.
Wewe mambo yako.
Basi si Jehovah Witnesses. Na pia wajua ukienda tu kupiga kura inachukua dakika mchache tu, only like 10 minutes.
Oh,
Huko unaenda na ID yako pekee, unless sasa wataka kubadilisha kura yako itoke kaunti moja kwenda kaunti nyingine.
Oh.
okay.
Isitoshe tena, lazima wajua to verify kama we are eligible voters.
Mhm.
Na hii kwa kuverify unachukua tu smartphone yako, sijui kama mna smartphone hapa.
Ah, tuko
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 nazo.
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 Basi una Google iebc.or.ke na ukisha Google hiyo waeka your details, which is your name and your ID.
Majenzi.
Kisha unaona kama you are an eligible voter.
Mm.
Ah. Basi mambo yamerahisishwa siku hizi, yaani tunaenda kidijitali kila mahali.
Mm, kweli, yani mi ile kusema tu la ukweli ile yani walai yani unifurahisha sana na ningekuwa na uwezo walai ningekuongeza juisi, lakini si tulipie tu.
Digital. Uwezo unao.
Jamani, siwezi.
Ushaanza.
Wazee, asante
Ah,
Tulieni, sasa chance
sana kweli.
ah.
mwaichezea.
Chance gani hiyo?
Ah, tulieni, tulieni sasa.
Waezana na hiyo masomo wewe.
Wasikia.
Lakini naweza chukua tu namba yenyu in case mpotee njiani, nikawaeleze penye mtapata hizi ofisi za IEBC.
Mm. Oh, sawa basi mimi nakupa yangu madam, nipigie wakati wote.
Mm.
Na mimi vipi naweza kuja time yote?
Hapana kaka, tusiende huko.
Ako na mke huyo.
Kaka yetu hapo, unamharibia CV yako Single.
Tulieni. Ah,
Jamani.
Na wewe.
bana.
Haya basi, muwe na wakati mwema.
Na kwako
Ah, nawe pia.
Poa madam, asante.
nawe pia dada.
Haya.